Mimi naitwa Kelvin Sige Junior na karibu tupate nafasi ya kuzungumza kwenye mengi ya kimichezo kutoka viwanjani. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wamerejea nyumbani Tanzania, lakini yako mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na klabu hiyo, lakini sakata kubwa ni kumuhusu mkufunzi wa klabu hiyo bwana Fadlu Davids ambaye hapo jana bwana, wakati klabu inawasili hakuonekana kwenye msafara huo wa klabu ya Simba Sports Club ambao uliwasili hapa nyumbani Tanzania ukitokea kule nchini Botswana ambako alitoka kukichafua ama kukipiga dhidi ya klabu ya Gaborone United. Sasa inazungumzwa Fadlu Davids leo atasafiri mpaka Doha, Qatar kukutana na viongozi wa klabu ya Raja Casablanca kuelekea kusaini mkataba mpya yeye na benchi la ufundi ambalo wanaliunda kwa upande wake ili kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Raja Athletic Casablanca msimu mpya kabisa ambao utakwenda kuanza hivi karibuni kwa upande wa pale nchini Morocco. Sasa Fadlu Davids kuondoka kwake ndani ya klabu ya Simba itawafanya Simba pia kupata nafasi ya kutafuta mkufunzi mwingine kuelekea msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Simba ana mchezo tarehe 25 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tarehe 25 ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate FC, lakini Simba na mchezo tarehe 27 pia dhidi ya kikosi cha Gaborone United tarehe 28 kumradhi, dhidi ya Gaborone United ni mchezo wa michuano ligi kuu ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wako kwenye kipindi kigumu sana. Sasa Selemani Matola ndiye mkufunzi pekee wa Simba ambaye amerejea na club kutoka pale nchini Botswana ambako kurejea kwake inazungumzwa Simba wako kwenye mchakato wa kutafuta wakufunzi ambao watakwenda kurithi mikoba ya mwalimu Fadlu Davids. Sasa kuna wakufunzi watatu ambao wanatajwa kwenda kuchukua nafasi ya mwalimu Fadlu Davids. Kwa makini hapo nakwenda kukujuza. Mkufunzi wa kwanza ambaye anapewa nafasi kubwa zaidi ni mkufunzi wa kikosi cha Singida Black Stars Miguel Gamondi ambaye amewahi kuitumikia Young Africans, aling'oka Tanzania lakini amerejea tena Tanzania. Kwa hivi sasa anaifundisha klabu ya Singida Black Stars. Simba wanamtazama kwa jicho pevu kwelikweli mwalimu Miguel Gamondi, lakini inazungumzwa klabu ya Singida Black Stars pia ina matumaini makubwa na kocha huyo, kwa hiyo huenda Simba ikamkosa. Lakini Simba Sports Club pia inamtazama Benni McCarthy, mkufunzi wa timu ya taifa ya Kenya, ambaye inatajwa pia Simba wanamtazama kwa namna ya tofauti. Mkufunzi huyo ambaye amekwisha wahi kupita pia katika klabu ya Manchester United ambayo ilikuwa chini ya mwalimu Ten Hag ambaye pata nafasi pia kufundisha eneo la ushambuliaji, lakini pia kwa upande mwingine mkufunzi ambaye anatajwa huenda akajiunga na klabu hiyo ni mwalimu Ahmed Ally, mkufunzi wa kikosi JKT Tanzania. Usistuke, ni moja kati ya wazao ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi ya Tanzania kwa hivi sasa. Bwana, yako mengi sana ambayo tutajuzana baadaye. Mimi naitwa Kelvin Sige Junior, tutakutana baadaye kwenye Counter Attack majira ya saa 12 za jioni. Kwa hivi sasa nikutakia usikilizaji mwema.